Wanapanda, malaika wanashuka, malaika wanapanda, malaika wanashuka. Alipoamka akasema, mahali hapa sio pa kawaida, hapa mahali ni lango la mbinguni, kwa sababu nilichokiona sijatarajia kukiona. Alipoamka lile jiwe akalitia mafuta. Lakini nataka nikuonyeshe kitu hapo. Pale pale katika nchi ile ile tunamuona Ibrahimu alishaiambiwa na Bwana, nenda kule, na alipoenda alijengaga madhabahu. Alipojenga madhabahu akatoa sadaka. Lakini tunamuona Isaka, na alipojenga aliambiwa maneno yale yale ya kwamba nitaukuza uzao wako, nitawabarikia. Isaka anakuja kuambiwa maneno yale yale kwamba naye atabarikiwa. Alafu tunamuona Yakobo naye alipolala, alipokuja kuamka anapata taarifa ya kwamba naye atabarikiwa. Anaambiwa, mimi ni Mungu wa baba yako Ibrahimu, wa baba yako Isaka, na ndiye Mungu wako na wewe. Lakini tunakuja kujua mahali pale Ibrahimu aliondoka, lakini Yakobo asiyejua chochote anapofika pale anashangaa, anapata connection na mbingu. Kwa nini anapata connection? Kwa sababu mahali pale kuna madhabahu ambayo ilijengwa. Sasa nataka nikuelekeze kitu gani? Kuna maeneo yalishawahi kuwa na madhabahu. Unapokaa eneo ambalo lilishawahi kuwa na madhabahu fulani, kama hujavishughulikia ile madhabahu, lazima ujue kuna namna itakuwa na muunganiko na maisha yako. Sio kama kuna mtu anayenielewa.
Amina.
Kuna nyumba unaweza ukaenda kupanga, na kuna watu mmepanga kwenye nyumba ambazo hamjui yule mtu wa pale alinena kitu gani. Inawezekana pale ndani naye ameheshimika madhabahu yake, kwa sababu madhabahu inaweza ikajengwa na mahala popote. Hizi ni madhabahu za kieneo, ni kama hii madhabahu ya hapa ni madhabahu ya kieneo, madhabahu ya kimazingira, kwa sababu kuna madhabahu ya ndani yako, halafu kuna madhabahu iliyo kwenye mazingira. Kuna nyumba zingine mtu anasema ya kwamba atakayepanga kwenye nyumba ni marufuku kujenga ya kwake. Kwa hiyo utashangaa yeye anazidi kupata faida, lakini kuna jambo alilifanya na akalitolea sadaka ya kwamba mtu huyu hatatakiwa kujenga, ataishia kwenye nyumba za kupanga. Lakini kuna watu, kuna maeneo mnanunua ya kujenga na hamjawahi tamka kitu na hamjawahi tendua vilivyokuwapo kale. Umenunua tu eneo lako kwa fedha, unadhani yale mabadilishano ya kawaida na mwenyekiti amekuja kuthibitisha, unafikiri ni mwisho. Kuna watu wanakimbia nyumba na wamejenga kwa gharama. Kuna watu wanakimbia viwanja na wamenunua kwa gharama, kwa sababu vile viwanja, yale maeneo zilikuwako madhabahu, zile nyumba zilikuwako madhabahu, na hizi madhabahu zinatakiwa kushughulikiwa. Kuna wakati kuna mji unaweza ukaingia mji kabisa, kijiji fulani au kitongoji fulani, kwenye hicho kitongoji kuna madhabahu ya ile eneo. Unashangaa kuna tabia ukuwa nazo ulipoingia kwenye ile eneo, hizo tabia zinakufaa. Kwa nini zimekufaa? Haujashughulika na hizo, hujashughulika na hizo madhabahu, na kwa sababu hujashughulika nazo, na zina matamko nyuma yake ya kwamba yeyote atakayeingia kwenye hiki kijiji lazima awe 1, 2, 3. Kuna vijiji vimefungwa na madhabahu kwamba haitakiwi kanisa lijengwe. Kijiji ambacho wamepata tabu kupeleka makanisa Iwala. Iwala makanisa yalikuwa yanaanzishwa na wachungaji wanakimbia. Iwala hiyo hapo nao. Makanisa yalikuwa yanaanzishwa na wachungaji wanakimbia. Kuna maeneo yamefungwa. Unashangaa ulikotoka ulikuwa vizuri sana